Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa anapenda kukusogezea issues hizo 20 mtandaoni. Tuko hapa na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Unajua Hamisa bana kadhibitisha kwa kinywa chake, mdomo wake, anakuambia ameshakuwa kichaa kwa Rick Ross.
Anaachaje? Anaachaje?
Amesema anampenda yeye mwenyewe, kathibitisha hila hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kaposti video akisema amethibitisha kwa mdomo wake na kinywa chake bana, akisema anampenda Rick Ross. I love you my husband.
I love you my husband.
Anampenda sana Rick Ross, amethibitisha bana hilo. Hamisa Mobetto, unaizungumziaje swala hilo la Hamisa Mobetto na Rick Ross?
Unajua wakati mwingine mtu kama anaishi kwa wewe kwa ni yani yuko huru. Uko huru. Unajua hata hivyo kwa namna moja ama nyingine unajua kila siku kila kukicha inatakiwa ujue kwamba kunogesha unanogeshaje. Hiyo ndio tunaitwa.
Kwa hiyo hapo unataka kusema Rick Ross kamnogesha mdada.
Wananogeshana?
Wananogeshana au Rick Ross kamnogesha?
Wananogesha. Rick Ross kamnogesha ila wakanogeshana.
Wakano, yani kiujumla wamenogeshana, kila mtu anamtaka mwenzake.
Kila mtu anataka kwa sababu ukiangalia kwamba yani yule unajua huwezi kutoa kitu kikubwa kwa sababu ya kumchukia mtu. Kwamba mimi nakupa gari, nakupa nyumba, mimi sikupendi. Umeona kwamba yeye anakubali kwamba hiki kitu ni haki yake.
Oh. Kwa hiyo tusitegemee kumuona kwenye ardhi yetu, ardhi mama.
Kivumbi. Vumbi huku nani?
Bongo la.
Bongo star nani? Ubongo. Anakujaje? Anakuja kufanyaje? Ya kweli
Sasa wewe unamaanisha kazamia.
Kweli hajazamia. Yule hajazamia kwa sababu kuzamia huna pasipoti. Yaani usafiri wako wa shida. Wewe yani kwamba ni unga unga. Huyo ndo kazamia.
Kwa hiyo sasa ngoja nikwambie, unamaanisha Hamisa alikosa wanaume Tanzania?
Sasa yule kaenda kwa maelekezo maalum. Sio maana ya kukosa wanaume Tanzania. Nani anaweza kutoa Lamborghini?
Lamborghini wapo.
Nani?
Mbona watu walikuwa na zawadi wa ma V8 kina Tanasha, Prado TX.
Nani? Sasa tunazungumza mambo ya Prado hapo.
Sasa si kila mtu anatoa kulingana na mfuko wake.
Ndio maana na yeye hakutaka hizo sasa, kwa sababu hiyo juu kwa juu.
Kwa hiyo yeye akafuata juu kwa juu.
Alafu unamngoja ili weje.
Aliye juu usimgoje chini.
Ukimngoja chini ujue ni mvua hiyo unaisubiri.
Hamisa ni mwanadada mlimbwende fulani hivi ambaye anavutia kwa watu.
Angalia unywele kwanza. Unywele mpaka kwenye kiuno. Nywele kiunoni rafiki yangu. Wewe sio ni ruksa kabisa unasema una uhuru wako.
Lazima useme sio Mtanzania.
Hata jamani, hata huyu aliyosema kwamba hivi huyu anaweza kaa sio Mtanzania. Wazungu wanaamini sio Mbongo.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu tuende tukatazame video hii hapa inayoendelea kutambaa mtandaoni, Hamisa Mobetto akithibitisha bana yeye na Rick Ross sasa hivi mapenzi ni ndendende, mapenzi ni mbashara, yani mapenzi yamejaa paka akamwangikia kama pishi la mchele. Hebu tuende tukatazame video hii hapa bana ya Hamisa Mobetto, afu kisha tutarejea.
So I love my husband so much. He's a man and a half.
A man
Ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote angetamani kuwa naye. Sio kwa ubaya, na wengine wanasema usimsifie mwanaume, usimnini. Mimi naishi kwa moment ambayo nipo. I am
Au mimi ni kichaa? Mimi ni kichaa.
Umemsikia Hamisa bana? Ni mwanaume, mwanamke yoyote angetamani kuwa naye.
Sio wote.
Nahisi umesikiliza.
Nasemaje?
Ni mwanaume, yani mme wake yeye ni mwanaume, yani mpenzi wake yeye ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote angetamani kuwa naye.
Hayo ni maneno yake. Hayo ni maneno yake. Huo sio kweli. Hiyo sio kweli. Cha kwanza angalia, hiyo sio kweli.
Sio kweli kivipi?
Sio kweli. Kwa sababu moja.
Toa sababu kwa nini sio kweli.
Sio kweli kwa sababu moja.
Kwa sababu
Kitu ulichokikubali wewe, umekikubali wewe. Nisikilize hapo. Kitu ulichokikubali wewe. Kwanza
Ni mtu na nusu huyu. Ni mtu na nusu.
Sawa. Kitu ulichokikubali wewe, sio tena nakubali kaka.
Ni mwanaume ambaye
Nisikilize. Hizo nisikilize. Unaona hayo maneno alivyozungumza kwamba ni mwanaume ambaye kila mwanamke anataka kuwa naye au anatamani kuwa naye.
Sasa ngoja nikuulize swali moja. Kwani Hamisa sio mwanamke ambaye kila mwanaume anataka kuwa naye?
Sio wote. Sio wote.
Wewe hutaki kuwa naye? Wewe hutaki kuwa naye?
Mimi. Mimi, nani?
Wewe hutaki kuwa naye?
Mimi kwa shida
Sasa sio wote kiaje?
Kwa shida shida tu hivyo hivyo, lakini mimi sio kama
mwanamke mzuri kama Hamisa unadhani kitu.
Kila mtu ana wake, rafiki yangu.
Sawa, kila mtu ana wake.
Kwa sababu ukiangalia ukisema hivi, nisikilize.
Nani wa kumkataa?
Nani wa kumkataa?
Swala nani? Bwana mimi simtaki Hamisa sasa hivi.
Wewe rafiki yangu, kuna watu ni kuna bongo, unauliza bongo au dunia?
Bongo, hata bongo, hata bongo, hata dunia bana.
Dunia?
Nimetangaza.
Dunia? Wa super sabu. Super sabu.
Subiri, anatangaza sasa jamani.
Super sabu.
Anataka kunioa.
Penyewe tutauana.
Leteni proposal.
Penyewe tutauana.
Sasa. Ni mwanamke ambaye kila mwanamume anatamani kuwa naye, lakini mpenzi wake sasa na mwanadada Hamisa ni mwanaume ambaye kila mdada, kila mwanamke anataka kuwa naye.
Au uongo. Hiyo nakataa. Niulize kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Mimi kuna watu na nakuwepo nao. Lakini si kusikia nazo. Kuna watu hawamjui kabisa Rick Ross, hawamjui kabisa. Wewe unaamini?
Hawajamfuatilia.
Ndio kutokumjua.
Sasa si ndio maana?
Kwa sababu kama angekuwa na mvuto, kila mtu angekuwa anamjua.
Kwani mwanaume ni mvuto?
Eh?
Mwanaume ni mvuto.
Kuna watu wana mvuto rafiki yangu.
Mwanaume ni mvuto.
Kwani unataka kuniambia uzuri wa kitu au uzuri wa kitu sio
Uzuri wa mwanaume?
Huo Ni pei.
Uzuri wa mwanaume ni pei. Vyeti vya mfukoni ndio uzuri wako.
Afu na hata mkwanja kuna hata mkwanja kuna sehemu utoboi.
Kwani Rick Ross Subiri, subiri sasa, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize, kwani Rick Ross angekuwa hana chochocho mara Lamborghini nini mara chukua ila hapo Hamisa angekuwa Rick Ross. Au sasa choka. Choka wa hapa na nili kwetu Mbagala, wa Mbagala huko Mbagala.
Hata basi hata Diamond asingezaa naye.
Kwa sababu Choroko.
Choroko. Wanasema njoroko. Sasa
Kwani Diamond angemnanili.
Hivi unaamini kwamba hata Rick Ross kuna sehemu anakataliwa?
Zipo sehemu.
Sasa ndio uone
sehemu hizo, ngoja nikwambie sehemu hiyo sawa.
Kwamba na yeye yani njoroko
Kumesha shiba pale. Uongo, yani pale pameshiba.
Ndio maana Yani hela alionayo.
pameshiba yeye. Kama ni Lamborghini 8.
Yani anaenda kuitongoza.
Ferrari 10.
Kwamba ni nani ninapigiwa simu kwamba Ni Rick Ross, hebu ambia ache ujinga.
nini?
Atupe hapo ndo yani anabebwa na rushwa.
Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, je, wewe unataka kuamini kuwa mwanaume wa Hamisa Mobetto, mpenzi wa Hamisa Mobetto kuwa ni mwanaume ambaye kila mwanamke yani anatamani kuwa
Kwanza kitu kimoja. Naomba nitake radhi Hamisa Mobetto. Anitake radhi kabisa.
Apenda kwa tutafute namba.
Kwa sababu gani? Nitakupa. Anitake radhi kwa sababu mimi nazungumza hivi kwa sababu hatawahi kunisikia. Anitake radhi kwa sababu gani? Ukisema mwanamke yoyote anatamani kuwa anikosea heshima sana. Maana mimi sio kwamba nani sina mwenzangu.
Hayo ni maneno sana ni ya Hamisa Mobetto.
Mimi siko.
Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi, naomba ushushe komenti yako hapo chini. Je, mpenzi wa Hamisa Mobetto ni mwanaume kila mwanamke ambaye anatamani kuwa naye? Yani ni mwanaume kila mwanamke atakayemwona atatamani kuwa naye, yani anahitaji kuwa naye.
Gani? Kwa sababu gani?
Sijajua, labda Lamborghini nini. Naweka comment hapo chini ya hii video bana, ili tuje tukupe Lamborghini mbili.
Watu